Andaa kitambaa sababu ujumbe huu unaweza kukutoa machozi. Wakati ambapo Hamisa Mobetto anaendelea na vita kali dhidi ya hasimu wake Zari The Bosslady, mama yake mzazi naye analionja joto la jiwe kwa matusi anayoporomoshewa mtandaoni. Hali hiyo imemfanya Hamisa aandike ujumbe huu. Kwenye ukuaji wangu nilikuwa natamani sana ungetuzaa angalau wawili, lakini sasa naona kama mtoto wako mie mmoja tu hivi. Je, tungekuwa wengi ingekuwaje? Tangia umenileta duniani mpaka leo hii imekuwa mchakamchaka na matembwili daily, lakini hujawahi nichoka mama yangu. Hujawahi ona shida, unasema kila siku, mwanangu usinungunike, mimi ndo mama yako na Mungu ana sababu zake kwa kila jambo. Nakushukuru kwa kila kitu mama yangu, na nitakupenda na kukujali daima. Wanaokutukana na kukudhalilisha kila siku dunia itawafundisha. Mama wa mwenzio ni kama mama yako, na laana zipo. Labda wanajua watakuua kwa presha nisiwe na pakukimbilia, maana sina dada, kaka wala baba. Ila wao sio Mungu na katu hawatakuja kuwa Mungu. Na Mungu wetu yu hai na anaona. Alafu vizuri ni kwamba siku hizi kama hazichukui muda mrefu. Allah akuweke pepo yangu, Allah akulinde, Allah aendelee kukupa ujasiri for me na wajukuu zako. Nakupenda sana mama yangu. Hata hivyo, si wote walioguswa na ujumbe huo, akiwemo Salma K 7471 aliyemhoji Hamisa. Sasa mpenzi, mbona wewe ulituma Shilawadu kumdhalilisha mama wa mwenzio ambaye ni mama mkwe wako? Mimi naona kama imekurudia wewe. Kama mama wa mwenzio ni mama yako, usio unasahau na kupenda Misa. Hamisa alimjibu Salma K, kumuona mjukuu wako ni kumdhalilisha? Na kwa nini sikumdhalilisha wakati tunaishi nyumba moja? Unadhani mtu ambaye yupo hospitali tena katoka kujifungua kwa kisu anaweza kuwa na nguvu za kutafuta waandishi wa habari? Sio kila mnachosoma kwenye mitandao kina ukweli. Nadhani hata hao Shilawadu wenyewe walikataa kwenye kipindi chao kama hata waliwasiliana na mimi. Naye John Radiumila alihoji, dada Misa, huyo sio mama yako, kwa nini umfiche mama yako? Unamkosea Mungu ujue. Hamisa alimjibu, unadhani bibi yangu ana mapungufu yoyote mpaka angekuwa mama yangu ningemkana hadharani? Au unadhani unaweza mjua mzazi wangu zaidi ya mie alonizaa? Kukaa humu kwenye mitandao na kudanganyana haimaanishi itabadilisha moja kuwa mbili hata siku moja. Mama ni mama, hata kama angekuwa kichaa haiwezi badilika, ndio mama yangu. Umeonaje ujumbe wa Hamisa? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.